Audhu billahi samil alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma allimna ma yanfauna wanfa'na bima allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna min ilmi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wabarik lana fihi. Babu dhikri ma yajuzu takhsisuhu wa ma la yajuz. Mlango unaelezea kutaja yale ambayo yanajuzu kufanyiwa umaalumu na yale ambayo hayajuzu kufanyiwa umaalumu. Sheikh anasema katika kutupigia mifano kaida hiyo, anasema wajumlatuhu, na kwa ujumla wake, yani wa maelezo hayo, annahu ni kwamba yajuzu takhsisu lalfadhi lumum, inajuzu kuyafanyia umaalumu matamko ya am, yani inaweza kuja tamko la am lakini likawa likafanyiwa maalum kwa watu fulani tu, japo lile tamko linakusanya watu wengi, lakini kumbe linakusudiwa mtu mmoja tu, anafanyiwa maalumu mtu mmoja au wawili au watatu au kikundi tu fulani, basi haienei kwa watu wote. Kwa hiyo inajuzu, Sheikh anasema inafaa, na hii imekuja katika sura nyingi kwenye Qur'ani, kwenye hadithi na katika maneno mbalimbali. Inaweza likaja tamko la kuashiria kwamba linakusanya watu wote, watu wengi kwa ujumla wao, lakini kumbe wanakusudiwa watu wachache tu. Sheikh anaendelea anasema, wa amma takhsisu, ama kufanya umaalumu, maurifa, kwa yale yaliyotambulikanwa, min fahwa alkhitab, kutokana na maana ya tamko au dhumuni, katakhsis, kama kufanya umaalumu, maurifa min qawlihi azza wa jalla, kwa yale yaliyotambulikana kutokana na kauli yake Mwenyezi Mungu mweza mwenye nguvu zilizoenea. Mfano aliposema fala taqul lahuma uffi, usiseme kuwagunia wazazi wako. Fala yajuzu, hiyo haitojuzu, yani haijuzu kufanyia umaalumu ile maana iliyofahamika katika khutba ile, kama ni aya au hadithi, kufanyia umaalumu yale yaliyofahamika mle huwezi kuyafanyia umaalumu. Yani mfano kufanyia umaalumu kwamba hii fala takul lahuma uffin inaishia hapa hapa, usigune, yani kwa maana kwamba inahusika na kuguna tu, haiwezi kwenda kuwapiga wazazi, haijakatazwa kuwanyima chakula, hii hauwezi kusema hivyo, yani kufanya umaalum katika yale yaliyotambulikanwa min fahwa alkhitab, katika dhumuni la zile khutba. Wa fala yajuzu, haifai. Lianna takhsisa, Sheikh anasema kwani hakika kufanya umaalum, ili tufanye umaalum, innama yulhaqu alqawl, hukutanishwa zile kauli, kauli hii kwa kauli ile, ndio inafanyiwa umaalum, na tutaona hiyo mifano huko mbele. Wa hadha maana alqauli, hii ni maana ya kauli, huwezi maana ya kauli ukaifanyia umaalum. Walianna takhsisahu, na hakika kuihusisha kwake, naqdu lilmaana, ni kwenda kuitengua maana alladhi ambayo taallaka, imefungamana, almanu bihi, kuzuiliwa kwayo. Ala tara, hivi huoni? Shekha anakupa mfano.
Annahu law qala la, kwamba yeye atasema wala taqul lahuma uffin, usiwaambie wazazi wako walau tamko la kuguna, walakin idribuhuma, lakini unaruhusiwa kuwapiga, au walakin adribuhuma, lakini nawapiga. Kana dhalika munaqidha, ile itakuwa ni lenye kutenguana. Fasara, na itakuwa katakhsisi alqiyasi, ni kama kuifanyia umaalum kiasi. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa tafsiri hiyo. Palipokatazwa kuguna, ndio hapo pamekatazwa na yote ya mabaya ambayo hutakiwa kuwafanyia wazazi wako. Faslun wa amma takhsisu dalilu lkhitab, ama kuihusisha kuifanyia umaalum dalilu lkhitab, ambao wenyewe wanasema ni mafuhumu mukhalafa. Na hii waliposema fahwa alkhitab, husema wenyewe ni mafuhumu muwafaka. Maana kuna dalilu lkhitab bimaana mafuhumu mukhalafa, na fahwa alkhitab ambayo inakuwa ni mafuhumu muwafaka. Liannahu, kwa vile wa ama takhsisu dalilu lkhitab fayajuzu, ama kuifanyia umaalum dalilu ambayo ni dalilu lkhitab ambayo wanaita wenyewe ni mafuhumu mukhalafa, fayajuzu, inajuzu. Liannahu kanutqi, kwani yenyewe ni kama vile utamkaji. Fajaza takhsisuhu, inajuzu kufanyia umaalum. Lakini kule katika fahwa alkhitab huwezi kuifanyia umaalum, lakini tunaporuhusiwa ni huku katika dalilu alkhitab. Kwa sura nyingine wanaitaga mafuhumu mukhalafa, fayajuzu liannahu kanutqi, kwa vile yenyewe ni kama utamkaji. Fajaza takhsisuhu, yajuzu sasa kuifanyia umaalum. Fa idha qala, mfano ataposema fi saimati lghanami zaka, katika wanyama wachungwao, mbuzi, kondoo na wengineo, kina bwana ng'ombe, kina bwana ngamia, kina bwana nyumbu, zaka, kunatolewa zaka katika hao. Fadalla ala annahu, moja kwa moja hapo imejulisha mafuhumu mukhalafa, wanasema dalilu lkhitab ala annahu la zakata fil maalufa, hakuna zaka katika wale ambao wanaoletewa chakula nyumbani, ng'ombe wa kizungu au ukawa wanakatiwa tu majani wanaletewa. Jaza an yukhassa, imejuzu, yani inajuzu kuhusishwa. La zakata fil maalufa, hakuna zaka yani hakuna zaka katika wanyama ambao wanaletewa chakula nyumbani. Mafuhumu mukhalafa ambao ndio dalilu lkhitab. Fayuhmalu ala maalufa, wa hufanyiwa kazi katika wale wanaoletewa chakula nyumbani kwamba hakuna zaka. Duna maalufa, kwa wasioletewa chakula nyumbani. Duna maalufa, kwa wasioletewa chakula wapi? Nyumbani. Faslun. Fa amma nassun, ama ikiwa ni nas, tumezieleza hizi katika Alwajizi vizuri. Nasu ni nini kwa ufafanuzi mzuri sana katika Alwajizi ya Wahba, lakini hata umu anaeleza vizuri pia. Fala yajuzu takhsisuhu, haijuzu kufanyiwa maalum nas, lakini nas kama watavyoeleza hapa. Ka kaulihi sallallahu alayhi wasallam li Abi Burda, kama Mtume alivyosema kumwambia Abu Burda. Nasu inakujaje? Yujziuka wala yujziu ahadan ba'daka, Hii inakufaa wewe wala haimfai yoyote baada yako. Hii ni nas, kwa sababu inakuja moja kwa moja na haina maana ya pili. Kwa hiyo inaitwa nas. Ni maana moja tu, haibebi maana nyingine. Lianna takhsisa, kwa sababu kufanya umaalum, an yukhrija ba'du, ni kutolewa sehemu ya kile kitu, ma tanawalahu lafdhun, kile ambacho kimechokusanywa na tamko, yani tamko limedili nalo. Wa hadha la yasihu fi nas, na hali hii haifai na haisihi katika nas. Nas inakuwa ni mambo mengine, ala shay'in biaini, juu ya kitu kwa dhati yake. Kwa hiyo nasu ni kama hiyo hadithi, yujziuka, jambo hili la kujuzia wewe, la kufalia wewe tu, wala yujziu ahadan ba'dak. Kwa lazima hizi aya uzijue, hii ni nasun, kama watavyoenda wanatueleza eleza. Faslun. Wakadhalika, na hivyo hivyo, ma waqa min al-af'ali, yale ambayo yanayotokea katika vitendo, la yajuzu takhsisuhu, haifai kufanyia maalum, lima bayannahu, katika yale tuliyobainisha, fi ma taqaddama, katika yaliyotangulia, anna al-af'ala, hakika vitendo, la yajuzu an yaqa ala sifataini, haifai kutokea juu ya sifa mbili. Fayukhriju ihdahuma, hutolewa mojawapo, bidalili, kwa dalili. Fa in dalla dalilu, ikiwa itajulisha dalili, ala annahu lam yaqa, juu ya kwamba yenyewe haikutuka, illa ala sifatin, isipokuwa juu ya sifa moja, min sifataini, miongoni mwa sifa mbili, lam yakun dhalika takhsisan, haikuwa hiyo ni takhsis. Ni jambo ambalo limebainishwa huko nyuma. Babu bayani al-adillati allati yajuzu takhsisu biha wa ma la yajuzu. Sasa mlango huu unakuja kubainisha mlango huu tuliousoma hapa. Tulisoma mlango wetu ulikuwa unasema babu dhikri ma yajuzu takhsisuhu wa ma la yajuzu. Sasa hapa ni bayani al-adillati allati yajuzu takhsisu biha wa ma la yajuzu. Utauelewa mlango wa nyuma pia vizuri ukiuelewa huu. Ubainifu wa dalili ambazo inajuzu kuzifanyia umaalum na zile ambazo hujuzu kufanyia umaalum. Wal adillatu allati, na dalili ambazo yajuzu takhsisu biha, yafaa kufanyia umaalum kwazo, dharbani, ziko aina mbili. Kuna muttasilu, zile zilizoungana, wa munfasilu, na zile zilizoachana. Falmuttasilu, zilizoungana, huwa alistithnau, ni istithna, wa shartu, na shart, wa taqyidu bisifa, na kwa kufungia kwa sifa, yani kufungamanishiwa sifa. Walaha abwabun, na inayo milango taati itakaokuja insha Allahu taala. Nimesema ili uelewe ile somo lililopita hapo, zingatia mlango vizuri. Wa amma almunfasilu fadarbani, ama dalili ambayo inakuwa ni munfasil, maana hapa tunazungumzia kama alivyosema hapo, wal adillatu allati yajuzu takhsisu biha darban. Dalili ambayo inayojuzu kufanyiwa maalum ziko aina mbili, muttasil wa munfasil. Sasa hapa anaanza wa amma almunfasilu fadarbani, munfasil ziko aina mbili, min jihati alaqli, kwanza kupitia upande wa kiakili, wa min jihati shari, lakini pia na kupitia upande wa sheria.
Fa amma alladhi min jihati al-aql fa darban, ama zile dalili ambazo katika upande wa akili ziko aina mbili pia. Ahaduhuma, mojawapo ma yajuzu, ni yale ambayo yanayofaa wurudu shar'i, kuja sheria, bikhilafihi, kinyume chake. Wadhalika, na hilo, ma ni lile ambalo yaktadhihi alaqilu, linahukumiwa na akili, min baraati dhimma, kutokana na kutakasika na dhima. Fahadha la yajuzu takhsisu bihi, hili halijuzu kufanyiwa umaalum. Lianna dhalika, kwa kuwa jambo hilo, inama yustadallu bihi, bila shaka hutolewa dalili kwalo, liadami shari, kwa kuto kuwepo sheria. Fa idha warada sharu, ikija sheria, sakata istidlalu bihi, kunadondoka kule kutolewa dalili kwa kiakili, dalili za kiakili, hapo akili haifanyi kazi. Wasara alhukmu lishari, hukumu inakuwa ni ya kwa ajili ya kupitia ile sheria yenyewe. Wathani, ya pili, hapo tulikuwa tunazungumzia katika zile min jihati la aqil, tumeambiwa ziko aina mbili. Kama hapo tumeposoma wa amma almunfasil, zile dalili munfasil, amesema fa darbani min jihati al-aqil, upande wa akili, wa min jihati shari, na upande wa sheria. Ameanza fa amma alladhi min jihati al-aqil fa darbani, sehemu ya kwanza tumeshaisoma. Sasa wathani, sehemu ya pili, min jihati al-aqil, ma ni yale ambayo la yajuzu, haijuzu na haifai urudu shari, kuja sheria, bikhilafihi, kinyume chake. Wadhalika, na hilo, mithlu, mfano, ma dalla alaihi alaqlu, kile ambacho kilichojulishwa na akili, min nafyi lkhalqi, katika kukanusha uumbaji, an sifatihi, wa sifa zake. Fayajuzu takhsisu bihi, hiyo inajuzu kufanyiwa maalumu. Sifa za Mungu haziwezi kufaa kuumbwa. Walihadha khasasna qauluhu taala, kwa ajili tumeifanyia maalum ile aya ilipokuja iliposema hivi, Allahu khaliqu kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu. Je, swali, na sifa zake zimeumbwa? Na ndio hapo kuna mjadala baina wanaosema kwamba Qur'ani imeumbwa ni makhluk, na wengine wanasema Qur'ani haijaumbwa, kwa sababu ile ni katika sifa za Mungu, ni sifa zake Jalali. Kwa hiyo dhati ya Mungu imeumbwa, sifa za Mungu zimeumbwa, haiwezekani. Na aya imesema Allahu khaliqu kulli shay, kajiumbia kuona, haiwezekani. Kajiumbia kusikia, haiwezekani. Kwa hiyo akili inakataa. Kwa hiyo hapa tunafanyia umaalum aya hii, haiwezekani kwa sababu aya imekuja ni amu fi sifati, katika sifa. Wa qulna almuradu bihi ma khala sifat, muradi hapo ni yale nje ya sifa. Lianna alaqla, kwa sababu akili kad dalla ala annahu la yajuzu, akili imeshajulisha kwamba haifai kabisa an yukhlaqa sifatihi, kuumbwa sifa zake. Kwa hiyo hii aya Allahu khaliqu kulli shay'in fakhassasna al-umuma bihi, tukaihusisha ile amu kupitia akili kwamba haiwezekani, kama vile anasema tudamiru kulla shay'in, kwamba ule upepo ulikuja kuangamiza kila kitu, lakini milima haikuangamia. Ina maana akili tu imeona kabisa Mwenyezi Mungu aliangamiza watu, lakini kuna wema haukuangamia, milima haikuangamia ule upepo ulipokuja kuangamiza wale watu. So akili ina nafasi pia na yenyewe katika kufanya takhsis katika zile aya zilizokuja kwa kukusanya. Faslo. Fa ama alladhi min jihati shar, ama ile ambayo lipo katika upande wa sheria, fa wujuh, ipo katika sura nyingi. Nutqul kitabi wa sunna, utamkwaji wa kitabu na sunna, wa mafuhumihima, na mafuhumu yake, wa afali, na vitendo.
Rasulillah sallam, wa iqraruhu, na kukiri kwake, wa ijma, na ijma al-umma, wal qiyas, na qiyas. Fa amma alkitabu fayajuzu takhsisu alkitabu bihi. Fa amma alkitabu, ama kitabu, fayajuzu takhsisu, inajuzu kufanyia maalum alkitab bihi, kaqaulihi ta'ala walmuhsanatu min alladhina utul kitab, khassa bihi qauluhu ta'ala wala tankihu almushrikat. Kwa hiyo ina maana hii walmuhsanatu min alladhina utul kitaba imehusishwa kwayo kwa kauli ya Mwenyezi Mungu wala tankihu almushrikat, tusiwaoe washirikina. Imefanyiwa maalum. Ina maana hawa walikitabu wenyewe si washirikina, wakiwa tu katika ushirikina hatuwawezi kuwaoa. Wayajuzu takhsisu sunna bihi wa minan nasi man qala la yajuz. Na pia Qur'ani inaweza kuifanyia umaalum kwa sunna, japo baadhi ya watu hapo wamesema la yajuzu, haifai. Wadalilu ala jawazihi huwa anna alkitaba maqtu'un bisihhati tariqihi, kwamba Qur'ani ni imekatiwa shauri kwa kuswihi njia yake. Wa sunna, lakini sunna ghairu maqtu'i bisihhati tariqiha, haikusihi kwa kukatiwa shauri kwa njia yake moja kwa moja. Yani ziko hadithi sahihi, ziko hadithi dhaifu, ziko hadithi hivyo zimegawanyika gawanyika, lakini Qur'ani ni maqtu'. Fa idha jaza takhsisu alkitab bihi, ikijuzisha kufanyiwa umaalum kitabu kwa sunna, fatakhsisu sunnati bihi au la. Inshallah, sasa tuishie hapo ili tuingie fasulu nyingine. Audio darsa zisiwi ndefu sana kwa wanaosoma katika njia hizi.